Wako mtoto nimwache hapo.
Hivi wewe haujawahi nini mmoja mchukua kamera naye huko. Hebu njoo kwanza kamtafute huko. Madebola. Bila shaka humu ndani matatizo yanazidi Madebola kila kukicha.
Debora amekuwa
Ndiyo shangazi.
Yaani ameshachangamka kabisa.
Kwa kweli shangazi, tumekuja hapa uhai wa jana kuamkia leo. Mimi nilikuwa natoka kazini nikamkuta Madebola akiwa anamwogesha Debora. Ghafla nikamkuta katika ile hali ya kuzubaa.
Anashangaa.
Aha, nikamchukua Debora nikamuuliza Madebola ni nini tatizo? Akaniambia ana mtoto wako ana alama chini ya kitovu. Kikweli nikamwangalia Debora chini ya kitovu, nikakutana na alama ya ajabu sana ambayo mimi kikweli shangazi inanichanganya sana kuanzia jana mpaka leo, kikweli sina amani hata kidogo.
Ana alama Debora?
Debora ana alama.
Iko wapi alama hiyo?
Kwa kikweli alama hiyo imenichanganya sana hadi mimi pia.
Yaani mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Kwa sababu hichi kitu mimi toka na kuwa mpaka leo naenda uzeeni sijawahi kuona kitu kama hiki. Hivi mmeshafanya utaratibu gani?
Kiukweli shangazi, hatuna utaratibu wowote, ndio maana tumefika hapa.
Hamjampeleka kwa mganga yote?
Hapana shangazi.
Mpelekeni kwa mganga.
Shangazi, lakini mimi kiukweli imani za kishirikina kiukweli mimi hapana shangazi.
Baba mwanangu.
Lakini mme wangu, tumsikilize shangazi alichosema. Twende kwa mganga, pengine anaweza akatusaidia.
Mwanangu.
Ndio shangazi.
Kuweni makini.
Dunia ina mambo, dunia ina mengi, dunia ni mbaya. Hilo mliangalie sana wanangu.
Sawa shangazi.
Sawa shangazi, nimekusikia kwa sababu nilishaamua hivyo, basi sawa, tutaenda.
Sawa, nendeni baba muokoe mjukuu wangu.
Sawa.
Sawa shangazi. Sisi tunaomba tuondoke.
Haya, asante.
Kama nilivyokuambia dada, kila siku nashinda nahangaika natafuta pesa, sijui zinaishia wapi.
Kwani mwekaji ni mimi ni wewe?
Tatizo sio pesa unaweka wewe, unaweka mimi. Tatizo ushauri. Kila siku nashinda nahangaika, kama hapo unajua kakako ni mpambanaji, lakini pesa sijui zinaishia wapi.
Kila siku ushauri ambao unautoa mimi, inaonekana mimi ni mjinga. Nikushauri nini tena? Haya, kazi kwako.
Jasmine, hivi kwa nini wewe sasa hivi umekuwa mvivu mpaka umepitiliza?
Le.
Mpaka saa hizi saa 8 vyombo vipo ndani vichafu. Hivi unategemea upike saa ngapi na tule saa ngapi?
Lakini shangazi, muda si bado.
Muda bado? Muda bado hii saa 8. Tule saa ngapi? Makubwa. Kuna jambo moja. Shamola mwanangu.
Ndio shangazi.
Kuna kitu kimoja ambacho kinanisumbua sana katika kichwa changu. Umekuwa mwanangu. Nahitaji nipate mkwe mimi. Na pia nahitaji niitwe bibi.
Na hofu kukwambia shangazi. Kwa hofu labda nikikwambia nitakukwaza. Shangazi, swala unalozungumza ni sahihi. Na hilo swala unalozungumza ni kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza kichwa kila siku. Ila tu nikashindwa kukwambia kwa sababu ni shangazi yangu Kristo ni mkubwa. Nikawa napata hofu ya kukwambia.
Kwa nini usingeniambia? Kwa sababu kitu hicho ni kitu muhimu sana katika maisha yako.
Shangazi, kiukweli hicho ambacho unachozungumza naungana mkono na wewe.
Sawa. Mimi muda huu nimekuwa. Hicho kitu kama kiko moyoni mwako kweli, nitafurahia tena sana sana.
Ndio shangazi, nimekusikia.
Sawa. Wewe inuka hapo kaoshe vyombo. Wewe
Siku zote shangazi, dada yangu ni mkorofi, mkorofi, anapenda kunichokoza sana.
Sasa wewe unamwachia nini? Kumpiga?
Dada yangu pekee huyo nampenda, ndio maana namwacha acha.
Ah, basi sasa subiria. Mke wako akifika hapa ndo atamtandika. Si unamwachia?
We hawezi. Anaponishika. Nashukuru kwa kutoa ndoo na kunisikiliza Zari. Na mimi kama ulikuwa na shughuli zako za kufanya, lakini umetoa ndoo kwa niaba ya kunisikiliza. Na mimi kama mwanaume ambaye najielewa, nimeshindwa kuvumilia, nimeamua nije nikwambie leo hisia zangu.
Naomba uniambie kwa sababu na haraka, nataka niende nyumbani nikapike.
Najua kama unawahi Zari. Moyo wangu kila siku unateseka juu yako.
Wewe ni mtu mzima, naamini unanielewa nazungumzia nini.
Sielewi, wewe funguka. Huko zai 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 zai, hausemi cha msingi. Mimi nitabeba ndoo niondoke.
Zai, nakupenda.
Unanipenda?
Ya, nakupenda.
Unanipenda kiaje?
Nahitaji uwe mke wangu. Mbona nafikiria sana, nimekuwa jambo ngumu sana kwako eti?
Hapana. Hata mimi pia nakupenda.
Yaani siamini.
Mimi mwenyewe pia nakupenda sana.
Kweli.
Ndio.
Nashukuru kusikia hivyo Zai.
Sasa nina zawadi nayo, nataka ufumbe macho nikupe zawadi.
Una zawadi gani hiyo Zai?
Nimeiandaa. Ni siri.
Ni siri ndio, si tuko wawili hapa.
Yes, ndio nikupe zawadi.
Poa. Niambie, Patie hiyo zawadi.
Fumba macho. Fumba macho nikupe kitu kizuri. Mpaka nitapokuambia fumbua, ndo ufumbue.
Bwana, fanya haraka na. Umechelewa. Bwana, fanya haraka na. Umechelewa baby.
Odi. Marahaba, ujambo? Asante. Wazima hapa?
Lazima.
Wazima kidogo. Shangazi yako nimemkuta.
Shangazi ametoka, ameenda hapo mtaa pili.
Vipi habari za Shamola? Mshampata?
Kusema kweli kaka hatujamuona na hatujui uko na hali gani.
Kwa kweli kijana yule alikuwa mtaratibu.
Maskini kakaangu hata sijui uko na hali gani. Na sijui ni kipi kimempata.
Lakini hamna, msikati tamaa. Kila kitu ni kumuomba Mungu, anaweza akapatikana tu. Hivi kwa nini shangazi asiende kwa mwenyekiti? Shangazi yenu. Labda akatoa wazo mwenyewe jinsi ya kumtafuta hata mashambani, misituni huko, labda anaweza akapatikana.
Ila ni kweli. Nikae naye na nimwambie na sijui atarudi saa ngapi.
Haya bwana, mimi naenda zangu. Shangazi yako akija utaambia Mama Bisho alipita hapa kutujulia hali.
Karibu tena.
Haya bwana, mimi naenda.
Haya, mimi sikushindikizi nasoma zangu.
Muombe. Haya bwana. Muombe sana Mungu, anaweza akapatikana lakini.
Haya, karibu tena.
Haya.
Aha. Lama.
Niambie vipi?
Mambo ni aje?
Sawa.
Lazima mambo ni aje?
Niambie.
Sasa. Lama, uko unaelekea wapi huko?
Sisi naelekea hivi kwa mzee hapa mara moja.
Hivi Lama.
No.
Hivi mambo yanatokea katika mtaa wetu wewe uyafahamu?
Nasikia sikia tu lakini sijaelewa vizuri. Maana nimetoka huko nyuma nikutana na wazee wako wanaongelea hayo.
Unafahamu sana?
Nafahamu vizuri.
Naomba sana unisikilize. Katika eneo letu hili hapa yametokea mambo makubwa ambayo ni mambo ambayo hayastahiki, mambo siwezi ya kinyama sijui niseme. Naomba unisikilize. Shamula ni siku ya hizo. Haonekani kijiweni wala kwao hayupo.
Ni kweli.
Kwa hiyo wewe haulijui.
Sasa
Huyu Mbuto ile siku ya pili haonekani.
Mbuto unayemfahamu mimi wa mzee nani, mzee Juma hapa?
Huyo Mbuto basi umjue. Naomba unisikilize.
Tulikuwa naye hapa juzi juzi hapa.
Naomba unisikilize.
Ndio.
Kama kijana wa ile eneo Nasema hivi, mimi nitapambana na hili swala. Na kuomba Lama. Wewe unaenda huko?
Ndio.
Nyie nendeni. Ile na kuomba jamangu, kesho saa 2 kamili ushafika kijiweni.
Mimi nitafika.
Basi hamna shida.
Sawa sawa.
Hamna shida. Ndio hivyo Lama.
Sawa sawa.
Usichelewe.
Nishakuelewa. Usiwe na hofu na hilo.
Mimi ndio hivyo. Sio mwende huko afu kabisa msahau kabisa huku msije. Naombeni mapema kweli kesho mje.
Si tutakuja tu huko.
Hamna shida.
Poa poa.
Mimi hivi naenda hapo.
Dogo.
Na cheza na mtoto.
Si unajua tena mama yake kaenda kisimani nini?
Wewe Salu.
Tunabakia tunalea lea yani.
Ah!
Ni hatari.
Jamani Salu, kwanza niseme ni kama nimshukuru Mungu kukukuta.
Ndio.
Yaani nimetoka kwani siamini kama nitakukuta hapa maana ni mzee wa chenga chenga nyingi.
Si unajua tena mishemishe ya maisha nini?
Nikapita kijiweni, sababu mangaki kijiweni nitamkuta hamna mtu. Kwa hiyo nikasema sasa atakuwa yuko nyumbani, nikatia timu nyumbani, nimekukuta.
Nipo hapa nimekuta.
Ah, unajua bwana Salu, sasa hivi katika eneo letu ile kijiji chetu hichi pametokea matatizo ambayo ni yaani hayaeleweki, yaani msukosuko, yaani ajabu ajabu.
Ndio.
Sasa hivi vijana wanapotea, yaani wanapotea potea, yaani haijulikani mpotea ameenda wapi, yaani wanapotea tu.
Ndio.
Mimi juzi nimekutana na mama Shamola. Ananiambia mtoto wangu yuko wapi? Shamola wangu leo ni siku ya 4 yuko wapi? Sasa kama mama, mimi na siku ya 3 mimi Shamola sijui yuko wapi. Hii ni siku ya 4 Shamola hajulikani yuko wapi. Sasa naomba unisikilize. Kesho ifikapo saa hizo saa 2 ya asubuhi wewe ushafika kijiweni.
Saa 2. Ndio.
Pale pana mkutano wa vijana pale.
Kijiweni pale. Ni kweli na mimi nitatia timu ili nijue tatizo ni nini ambalo linaweza kusumbua.
Aha, mimi nimechoka kama kijana. Haiwezekani vijana tu wanapotea potea tu wanapotea. Mimi nimefikiria labda mpotea tutakuja nipotee na mimi. Sasa kwa nini swala mimi nisilichukulie bado mapema, nisichukulie hatua?
Ni kweli. Hilo swala ambalo unaongea ni kweli.
Kwa nakuomba ndugu yangu. Sio ulale mpaka saa 9 ujisahau saa 2 mapema.
Umesema saa ngapi? Haina shida.
Sio mama cha kupewa kwa namna gani uchelewe.
Hamna ndugu yangu, tatia timu pale.
Wai jamaa.
Haina shida.
Unataka kufika kwako ndio kukamilika mambo.
Sawa sawa.
Mungu akipenda.
Madibora, Madibora, Madibora. Amka. Amka. Mwana mwanako yuko hapo, yuko angani angani. Amka huyo mtoto wako yuko angani hapa.
Debora kalala. Debora amelala. Amelala mtoto.
Mke wangu, twende tukalale.
Baba, kuna nini? Mbona uko hivyo?
Hamna kitu bora mwanangu.
Debora, nenda kacheze mwanangu.
Be?
Mume wangu, mbona na swala hili limekuwa kubwa sana mume wangu. Sasa sijui utafanya nini hapa.
Mke wangu, hata mimi pia mke wangu nashinda kuelewa. Sijui utanifanyaje. Nyumba ya kwangu mwenyewe nimejengwa kwa pesa yangu mwenyewe, mambo yanakuwa magumu.
Ila mimi nilikuwa na wazo mume wangu. Kwa nini tusirudi kwa yule mtaalamu ili twende tukamweleze, labda anaweza kupata chochote cha kutusaidia ili tuweze kuondokana na hali hii.
Hii mambo ya wataalamu bana, siyaamini.
Mume wangu, naomba twende tu, labda yeye anaweza kutusaidia chochote. Unafikiri tutakaa katika hali kama hii mpaka lini?
Una uhakika kama tukirudi kwa yule mganga anaweza kalimaliza hili?
Ndiyo mume wangu, atatusaidia.
Okay, poa, tutaenda.
Sawa.
Sawa, tutaenda.
Kangona, hata mwende kwa waganga na waganguzi, kamwe hamwezi kupata tiba ya mtoto wenu, ila tiba ya mtoto wenu ni moja. Kama mtamwita jina hilo, tutampa nguvu, tutampa uwezo wa kufanya chochote katika himaya hii au chini ya jua. Na jina lenyewe mumwite Kangona.
Inabidi tukubali tulivyoambiwa, tumbadilishe jina mtoto wetu. Mume wangu, tambua mimi na uchunga mwanangu, naomba ukubali swala hili mume wangu.
Mama Debora, itakuwa ngumu sana kumbadilisha jina mtoto wangu kwa sababu jina hili ni marehemu mama yangu, Mama Debora. Hauwezi kuamini kitu ambacho from nowhere hukijui kimetokea wapi. Kikaza kumbadilisha jina mtoto wangu
Naomba unikubalie.
Kwa sababu Mama Debora umeshaamua hivyo, acha iwe hivyo hivyo tu.
Baba Debora. Baba Debora.
Na leo kuna jambo moja la furaha ambalo nawataka niwaeleze.
Ndio mkuu.
Yule mwana mmiliki mfalume wa himaya hii sasa amekuwa anahitajika kufika hapa kuweza kumpa kiapo cha damu na kukabidhiwa katika mizimu ya himaya hii. Sasa anahitajika. Charles, utakwenda na Marula kwenda kumrejesha hapa. Lungonyo! Lungonyo. Mnaweza mkaenda. Lungonyo! Lungonyo!
Lungonyonyo.
Lungonyo.
Lungonyonyo!
Mkuu, kazi imekuwa ni nzito sana.
Mmeshindwa. Mmeshindwaje wakati ndo ninaoamini?
Mkuu, mtoto aliotuagiza ana nguvu za ajabu.
Haiwezekani, haiwezekani. Tayari mmeshavuka masharti ya hapa. Ni lazima kazi inapoharibika aweze kupata mmoja wenu adhabu. Sasa msijali.
Kapenda sigara.
Ndo wayu baba.
Eh, ndo maisha.
Ndo maisha hapo. Mwanangu unatumia?
Ah, subiri kwanza.
Ah, mimi kitu kama na hiki.
Jamani, hapa sasa hatuna muda wa kupoteza. Najua kabisa mnafahamu kitu ambacho kimetuleta hapa. Ni kwenda kukata mti. Hamna swala lingine.
Kukata mti?
Kwenye amfahamu kama matokeo yanatokea hapa kijijini, kama tatizo ni ule mti.
Hivyo Mawingu uko sawa lakini.
Mti wa Bizubeda pale chini kwa shamba lake.
Lakini Mawingu uko sawa lakini Mawingu. Babako hili swala analijua. Sawa? Wana kijiji tu hili swala wanalijua. Walifuatilia lakini kwa nini wewe ulifuatilia swala lakini Mawingu?
No, naomba unisikilize. Wangekuwa wana kijiji, sijui mimi babangu, sijui mwenyekiti, inabidi vijana sisi tupambane. Mimi leo inaniuma, mimi nasikia uchungu.
Hata kama vijana Mawingu.
Mawingu, nakuona mama Mawingu ndugu yangu. Nataka kufanya ndevu ziko juu Mawingu. Naomba unisikilize mpita njia.
Kakate
Wanaokufa ni vijana. Eh bana, naomba nisikilizeni.
Kakate.
Swali kwa hapa kwenda kukata mti.
Wewe nenda ukachukue shoka tusipoteze muda.
Mbali, Shoka ziko mbali, shoka ziko mbali.
Nisubirieni. Sasa hivi nisubirieni.
Hata kama acha mambo ya kijinga wewe dogo. Aiza dogo unahusika na wewe. Unahusika na wewe.
Hatuna muda wa kupoteza.
Twende.
Wewe baki.
Wewe baki. Baki.
Baki baba baki baba.
Kushoka nyuma kushokela nyuma muli ene ya kushoka nyuma kushokela mabe muli ene ya kushoka nyuma nuru na konde gude sumari nakabaruke nabanga kuntwe nabingwe mbere nkomboje eba mwenekere bupanga ene ya kushoka nyuma kushoka nyuma kushokela nyuma muli ene ya kushoka nyuma.
Fanya haraka haraka. Changamka wewe. Mnajifanya wajanja. Huu ndio mkao wenu. Na wewe unapong'oa weka kule, tumia kule, tumia kule. Pita pita pita. Pita. Na wewe changamka. Unakuwa umelala hapa. Na inatakiwa leo leo hii heka mbili zote ziishe.
Haiwezekani wewe umwambie umruhusu kabisa aende na shoka. Unamruhusu unamruhusu aende na shoka.
Ah, mdogo wangu, mwache aende tu, sisi wanaume tukakate mti.
Sawa blaza, lakini umekosea sana kumruhusu kwa yule pale ni uoga tu yule maana.
Si twende, acha naye.
Ila fresh sisi wanaume. Sisi twende tukafanye kazi. Sisi tunafanya kazi.
Twende.
Twende hapo. Sasa hizi blaza.
Wewe kaka. Ndio hapo mti.
Mnakwenda wapi? Mnaenda kufanyaje? Una akili timamu?
Unatuuliza kama nani? Unatuuliza kama nani? Unatuuliza kama nani? Wewe kama mtu ndio pale.
Ndio hapo. Kama huyu kama mwenyewe ni nani kwanza? Anatuuliza ni nani kwanza?
Wewe unatuuliza kama nani?
Unanijua vizuri mimi.
Tukujua rais. Tukujua wewe rais wewe. Sasa mti ndio ule pale, kata mti.
Dogo, unasikia uoga?
Wewe.
Unanizuia kama nani? Unanizuia kama nani?
Sasa. Sasa. Njoo. Shika. Nipe mimi, shika. Naomba nishike kata.
Umeshawahi kugeuza vyuma?
Sasa tunaweza kata mti afu nikazo. Wewe hata uchawi wewe.
Kata mti kama unaweza.
Wewe ni nani? Usikate mti. Wewe ni nani?
Kata mti kama unaweza.
Dogo kata, naogopa.
Wewe ni nani?
Ni nini mdogo wangu? Ni nini? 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 Chali yako blaza, nani kumuita shangazi? Nani kumuita shangazi? Nini?
Wewe.
Ni nini? Ni nini? Ni nini? Niseme, jamani, ni msaada, msaada! Msaada! Msaada jamani, msaada! Msaada! Ni nini mdogo wangu? Nisubiri. Mama! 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 Msaada! Msaada!
Hiyo ni hali ya dunia.
Basa samehe.
Kata mti kama unaweza.
Wallahi nimeitwa tu mimi sina lolote kama basa.
Kata mti. Chukua shoka lako ukate mti.
Ameniita basa. Basa samehe, sirudii jamani, sirudii basa. Mimi basa nimeitwa tu na yule bwana ndo ameniita, yule bwana ndo ameniita, simjui.
Sasa ili ujue kama dunia ni chungu na kuacha hivyo hivyo.
Kakaangu nisaidie. Mimi haki ya Mungu, haki ya Mungu, mimi sirudi tena. Na siwezi kufanya kitu kama hichi. Nisamehe kaka yangu. Kaka nisamehe. Kaka nisamehe kaka yangu.
Sasa nitakutoa. Sikiliza. Nitakutoa. Na hii iwe onyo kwa watu. Eleza kwamba huu mti sio wa kuchezea.
Mimi nimeelewa huyo jamaa.
Ondoka! Endeleeni na nyie. Kamata vizuri, kamata vizuri, kamata vizuri, weka hapa, shika vizuri. Sawa. Wewe. Toka nimekuacha na nimalizia hapa. Nitakupanda wewe. Nitakupanda. Shika vizuri.
Lungonyonyo.
Mkuu. Mbona
Mbona mjakamilika?
wengine tumewatafuta mkuu. Tumewakosa na tulikuwa
Kuna tatizo.
Watafute wenzenu na wenzenu nishamalizana nao.
Unajidanganya. Huwezi kutuua sisi.
Twende ukatuonyeshe sasa huo mti uko wapi Mawingu.
Oya, basi katuoneshe bana. Naombeni mnisikilize. Tena mnisikilize kwa makini. Mtanyenda ule pale na kama nataka kwenda shoka ile hapa nendeni. Mtu ule pale mimi mwenyewe jamani, mimi nishajitoa. Mimi siendi kabisa. Tena ile kwa kisema siendi. Mimi nakaa kabisa. Siendi. Tuoneshe tule pale.
Sasa Mawingu, utakaje chini wewe hujatupeleka kwenye mti Mawingu?
Unakaje? Huko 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 huko.
Tuonyeshe huo mti penyewe.
Mimi sitaki jamani, mniache.
Twende ukatuonyeshe.
Nendeni. Mimi nishageza upofu mwenzenu mimi. Fika.
Wayeni, wayeni, wayeni.
Makangona. Makangona. Yule si Kangona yule pale.
Kangona. Kangona.
Na nyie mko ndani, naombeni toke, nikiwapata tawaumiza. Naomba uwatoe hao watu uliohifadhi humo ndani.
Kijiji, njoeni muone waliokuwa na watisa. Na leo ndio mwisho wenu wa kuwa wachawi.
Mwanangu! Shamola mwanangu! Shamola. Shamola. Shamola mwanangu.
Rama mdogo wangu.
Shamola.
Rama. Rama. Rama mdogo wangu.
Shamola.
Rama.
Shangazi jamani. Shamola, ni swala.
Huyu nani naka mimi upofu? Unataka mimi upofu wewe? Unataka mimi upofu huyu. Unataka mimi upofu.
Wachawi wote ni wawekeni hapa
Mchawi wewe.
Mmeshatupotezea watu leo Wachawi leo mtaona leo.
Ngoma. Wachawi nyie. Tongo macho matulasa, tongo macho. Unataka upofu, unataka upofu wewe. Mwana Isa Ibilisi, mwana Isa ngoma.
Huyu
Uchomwe wewe.
Nilikuwa namtongoza kabisa na nipoteza
Kuwachoma moto sio suluhisho.
Tena sisi tena. Na sisi tunataka kupigwa radi.
Na litakuwa fundisho kwa wachawi wengine.